Ameenda kupata matokeo nyumbani wakiwa wengi zaidi Zamalek. JUSTINE KESSY, mpinzani wa Simba, tuanzie hapo. Mpinzani wa
Kwanza surprise package kwenye michuano ya klabu bingwa msimu huu ni Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Hii ni surprise package ambayo hii haijaanzia Afrika, ipo kwenye michuano tofauti tofauti barani Ulaya, Amerika, AFCON zikichezwa, kombe la dunia, lazima itokee surprise package. Na surprise package kwenye michuano ya Afrika mwaka huu ni Stellenbosch. Stellenbosch FC ni klabu ambayo yenyewe ina uwezo wa kutumia nafasi chache inazozipata. Hiyo ni sifa yao ya kwanza, kutumia nafasi chache wanazozipata, kwa sababu wenyewe wana nidhamu, ni timu mpya ya kisasa, timu mpya ya kisasa. Kwa kitendo cha kuheshimu Zamalek wakati wakiwa Afrika Kusini, alafu unaenda kumheshimu kwake, unamvizia, unatumia nafasi mbili, unafunga goli hili moja katika nafasi mbili, umefunga goli hili moja. Maanake Stellenbosch ni hatari mno kwa hizi timu kubwa.
Wana watu wana maamuzi
Stellenbosch ni timu hatari sana kwa hizi timu kubwa. Zamalek yuko kwenye form, no doubt. Zamalek yuko kwenye form sio ya kawaida.
na akapeleka moto kweli kweli,
Anachokifanya yeye Stellenbosch kwanza, anakufanya usiwe comfortable katika floor yako, kama kile ambacho Mamelodi Sundowns walifanywa na Yanga dakika 180 bila kupata goli, ni kumtoa kwelikweli Mamelodi kumfanya kuwa comfortable, kwa sababu Mamelodi uwezo wao ni kufunga 2+ goals, ndio wastani ambao wamekuwa nao miaka 6 mfululizo, average ya kufunga goli kwa Mamelodi Sundowns for 6 consecutive seasons kabla hajakutana na Yanga, wastani wake ilikuwa ni 1.5 goals, yani kufunga goli hizi mbili katika mchezo average. Inawezekana kuna mechi 7 ya kufunga, lakini kuna zingine alifunga 5, 6, 5, ndio maana ya average. Lakini na Yanga wamecheza dakika 180, shot on target 2 na hajafunga goli. Sana sana Yanga ndo alikataliwa goli lake la Aziz Ki.
on target ya hatari.
Umenielewa? Sasa ile ilikuwa ni homework nzuri kwa kocha Gamondi kuwatoa kwenye ile comfort zone Mamelodi Sundowns, ambao muda wote wao wanafikiria attacking, attacking, attacking. Yanga ndo mchezo wao, lakini wale ni bora kuliko Yanga, kwa lazima umheshimu, umuondoe kwenye ile comfort zone yake, mkabe muda wote, mfanyie high pressing ambayo inaanzia kwenye robo ya tatu, usiende kule juu kabisa kwake, utatengeneza mashimo kwenye robo ya tatu ya kwako. Nianze tena.
Kidogo waelekee,
Wakati unafanya high pressing, usifanye full court high pressing. Ukifanya full court high pressing itakuletea madhara, utaacha mashimo kwenye third ya kwako, yani ile tatu ya robo ya kwako kabla ya kufika kwenye goli.
wanaweza wakatumia counter attack.
Kwa kama unafanya high pressing kwa timu zenye ubora kama ile Mamelodi, nenda kafanye high pressing kuanzia kwenye mstari wa tatu baada ya katikati ya uwanja. Usimfuate kwake kabisa. Umeelewa? Ndio alichokuwa nakifanya Yanga siku ile. Na ndicho ambacho nawakumbusha mchezo wa kwanza wa Simba na Yanga 1-0 la kujifunga kijili. Yanga walifanya hiyo kwa Simba. Kagoma na Ngoma hawakupewa nafasi ya kucreate nafasi kuwagea wale winga wao kina Kibu Denis mipira. Umeeleweka vizuri eh?
Ndio,
Kwa Stellenbosch hiko ndicho wanachokifanya, wanakunyima wewe kuwa comfortable katika ule flow yako. Hiko ndo kitu ambacho naamini kocha Fadlu ana kazi ya kukifanya, na najua anawajua Stellenbosch, mzaliwa wa Afrika Kusini, amecheza mpira Afrika Kusini, anaiona timu hii ikiwa mpya na sasa ndo kwa mara ya kwanza. Umeelewa vizuri eh? So it's time kwa yeye kuipa faida Simba. Faida walionayo Stellenbosch na Waafrika Kusini kiujumla, Waafrika Kusini wameamua kuvalia njuga soka la Afrika. Ndio maana katika timu 8 zilizosalia katika michuano ya Afrika, nusu fainali ya kombe la shirikisho na klabu bingwa, wamesaliza timu hizo tatu. Kuna Orlando, kuna Mamelodi na Stellenbosch wenyewe.
ndio,
Huo ni uwiano mkubwa sana. Nusu fainali timu tatu ni uwiano mkubwa sana. Wa Afrika Kusini wameamua kuvaa njuga. Wanamfahamu, narudia tena, Fadlu. Mitaala aliyosoma Fadlu ya coaching imesomewa Afrika Kusini. Kwa wanamjua Fadlu well enough.
unajua tena kutumia mbinu gani?
Yes, sasa hapa ni faida sasa kwa yeye awa fake, awe na mbinu Mbadala, aoneshe skills zake za kiufundi kwa kutumia nyota alionao. Of course tuliona mtu kama Elia Mpanzu Kibisawala alichokifanya kwenye mchezo ule Benjamin, piga jiwe moja matata. Sio mbinu za Fadlu, ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa step up kuweza kuisaidia Simba kwenye mchezo huo.
Na kwenye michuano hiyo ndio vitu vinavyo vinahitajika.
Yes, vitu vya ziada zaidi. Tumeona mara nyingi watu wengi wanafanya hivyo vitu. Yes.
Kwa na kwa kumshauri kocha Fadlu Davids kwa kuingia katika mchezo huu ambao watu wengi pengine wanamfahamu zaidi, na kwa timu yake unavyoiona inaweza ikapata matokeo chanya mchezo wake huu wa kwanza wa nyumbani kabla ya kufika kule kwa Madiba South Africa.
Homework ikiwa ya kutosha, maandalizi nje ya uwanja yakiwa ya kutosha, wachezaji wakiongeleshwa vizuri positively. Yes, possible kupata goli 2 plus. Possible kupata goli 2 plus, lakini kama goli litakuwa 1-0, 2-1, mechi bado ni ngumu sana kwa Simba kwa sababu jamaa wazuri sana kwenye nidhamu. Yaani narudia tena, nidhamu, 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 kwa sababu Stellenbosch silaha yake kubwa ni nidhamu. That's it. Yes.
Ni nidhamu kubwa ya ukabaji.
Yaani wana nidhamu balaa kwa sababu wao wanajijua ni underdog. Simba ni kubwa. Jana tumeona rank namba 4 Afrika. Stellenbosch anajua kabisa anaenda kucheza na mtu wa aina gani. Huyu ni host wa michuano ya AFL dhidi ya Al Ahly ya Misri. Umeelewa? Stadium de Benjamin hapo. Kwa hiyo unadhania atakuwaje? Atakuwa lazima atamheshimu Simba. Unawezaje kumkaba Zamalek dakika 180 asifunge goli wewe?
Na ukiangalia
Afu kafu iko kwao. Kafu iko sebuleni kwao Cairo pale. Wewe vipi? Yaani hata penalti basi wasipewe. Stellenbosch hao.
Lakini Justin ukiangalia Simba anakuwaga anasumbukaga sana akikutana na timu za South Africa. Na wamepita makocha tofauti tofauti. Unafikiri wataenda kufanya kitu cha tofauti sasa hivi?
Wana kocha Mwafrika Kusini, kwa hiyo itakuwa faida kwao kujua sasa wapi walikuwa wanakwama. Uone hiyo ni faida, nishakwambia. Very simple, nishaongea. Yaani Fadlu ana faida kuifaidisha Simba kwa sababu anafahamu Afrika Kusini, mitaala yake ya Afrika Kusini. Kwa anajua Stellenbosch strength yao iko wapi, weakness yao iko wapi. Still na Stellenbosch wana advantage kwa sababu they know Fadlu enough. Amecheza, amefundishwa na sasa ni kocha. Yes. Stellenbosch hao.
Lakini Justin ukiangalia Simba anakuwaga anasumbukaga sana akikutana na timu za South Africa. Na wamepita makocha tofauti tofauti. Unafikiri wataenda kufanya kitu cha tofauti sasa hivi?
Wana kocha Mwafrika Kusini, kwa hiyo itakuwa faida kwao kujua sasa wapi walikuwa wanakwama. Uone hiyo ni faida, nishakwambia. Very simple, nishaongea. Yaani Fadlu ana faida kuifaidisha Simba kwa sababu anafahamu Afrika Kusini, mitaala yake ya Afrika Kusini. Kwa anajua Stellenbosch strength yao iko wapi, weakness yao iko wapi. Still na Stellenbosch wana advantage kwa sababu they know Fadlu enough. Amecheza, amefundishwa na sasa ni kocha. Yes.